Ukosefu wa uaminifu.
Uaminifu.
Ya pili, kutokuwajibika.
Kuwajibika.
Ya tatu, dharau au kutokuheshimiana.
Yes.
Ya nne, uchu wa madaraka.
Ndio.
Na ya tano ni udini.
Asante.
Lakini ya nyongeza ya mwisho, chuki au wivu.
Chuki tu namchukia tu mtu.
Wivu.
Wivu. Sasa wenzetu mchukue ambazo hamna hapa. Sasa kundi namba 2. Tunaomba msomee za kwenu. Na nyinyi ambazo hamjaandika mtaandika. Kundi namba 2, simama please. Namba 2. Kama kuna moja imesomwa au mbili zimesomwa usisome.
Zingine nimeshasoma soma.
Sawa.
Ya kwanza mitazamo tofauti.
Mitazamo tofauti.
Lakini nyingine maslahi binafsi, upendeleo, chuki binafsi na hizo zingine ambazo nishaziandika au nishazisoma.
Maslahi binafsi, upendeleo, chuki tayari zimesomwa. Mitazamo. Mitazamo. Safi. Mimi nafikiri sababu za conflict hizo, si ndio jamani? Mmeziona hizo sababu? Sasa mimi sio mfafanuaji sana, lakini nyinyi mnazionaje hizo? Zipo zinazowagusa wanafunzi moja kwa moja, si ndio? Kwa mfano mwanafunzi umemwambia aandike notes, hawajibiki kwenye notes. Afanye assignment, hawawajibiki kwenye assignment. Wewe lazima utataka umnyooshe akae kwenye nini? Mstari. Conflict ndio inapoanzia pale. Conflict ndio inaanzia pale ya kati ya mtoto na mwalimu, swala la kwenye uwajibikaji. Lakini swala la wivu hili linakuja kwa sisi ambao ni wa taasisi, si ndio? Mtoto sijapata elimu ya kutosha kuhusiana na wivu kati ya mwanafunzi na mwalimu. Inatokea. Hawa nisaidie kwenye hili. Mimi hizo sijazikataa. Nataka tupeane tuone jinsi ambavyo inaweza ikakozi conflict kati ya wivu wa mwanafunzi au mwalimu kumwonea wivu mtoto au nini. Nataka tuwekane sawa.
Hiyo inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Hiyo inakuwa ngumu.
Hebu tupe.
Nijaribu.
Jaribu. Jaribu. Inawezekana.
Tunaangalia wivu, mfano tukiwa labda darasani, namna ambavyo mwalimu unawatreat wanafunzi. Ndio unaingia darasani, mwanafunzi unakuwa unapendeza sana
Excellent. Nafikiri inakubalika hiyo, si ndio?
Ndio.
Wengine wataanza kukuchukia we mwalimu kwa sababu kila kitu ni yule. Alafu mkumbuke mimi nadili na pia na shule ya msingi, si ndio? Yaani mtoto anachukia kumtuma mtoto mmoja tu. Anakuta mtoto anaanza kulia ka shule ya msingi. Wewe unalia nini? Kutuma huyu tu yani tu. Unafanyaje hapo? Kweli ya wivu nimeikubali. Ameieleza vizuri. Tunaionaje?
Sasa.
Usiwe na biasness, si ndio? Mwalimu.
Na kwa kuongezea hapo, mimi pale nyumbani na jamaa zangu wawili hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani tokea nimemwambia mmoja kwamba nakupenda, yule mwingine akasikia yeye sijamwambia, mgogoro sana.
Umeona vile vitoto vya nyumbani.
Mmoja unaona anaenda huko, anakuja kukwambia wewe umemwambia fulani unampenda mimi.
Umeona
Hapo naanza kusolve conflict.
Umeona eh? Sasa huyu ametupeleka chini kabisa kwenye grassroots. Kwa hiyo wivu upo.
Sasa mwezeshaji, mimi nilikuwa na kitu kingine hapo kwenye source of conflict.
Ndio.
Hizi nyingi tumezungumza zimeonekana kama ni za kundi, lakini personal ni malezi.
Malezi.
Malezi yakikosekana bora ya kumfanya mtu awe na uwezo wa kuamua, lakini at the same time mtu awe na uwezo wa kufikia kuridhika hata kama hajapata.
Yes. Yes. Hajapata. Yes.
Yaani conflict nyingi zinakuja hapo kwenye maamuzi na kutokuridhika. Sasa unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki. Kwa hiyo kama tunaweza tukapata malezi kuanzia huku chini ambayo yanamjenga mtu kufanya maamuzi, inaweza ikatusaidia.
Yes. Excellent. Na sisi hapa tumelelewa tofauti. Eti wewe mwanadamu, wewe una akili sana kuliko wote. Kwa nini mkuu wa shule akakuteua wewe? Una akili sana. Kwa nini wewe unamuonea wivu huyu? Sijui mnanielewa? Malezi. Kwa hiyo wewe umuonee wivu huyu kwa sababu ya malezi uliyopata, kwamba sijapata leo nitapata kesho. Lakini unaweza kama umelelewa vibaya, unaweza ukamchukia huyu madamu, ukaanza vurugu yako, akikutuma kazi ufanyi, akikwambia kitu ufanyi, akikwambia mimi nakujua kwa jinsi ulivyolelewa, ndio maana ukachaguliwa kwenye kile kitengo cha kutusaidia sisi, na wewe ndio uliokuja kuanzisha ule mchezo wa sisi wote kusaidiana, kuchangiana, kufanya nini kwenye party, sherehe na mambo mengine. Najua hiyo ni interest, lakini sasa wewe unaweza ukaanza kumwekea huyu jealous wivu usio na maana, eti kwa sababu tu huyu kawa makamu, eti unamwekea Machumu wivu tu. Wewe kidogo. Kwani wewe umesomea uhasibu, Machumu amesomea uhasibu, unamwekea wivu tu kwa sababu unajua kuna vichenji vinabaki. Unamwekea wivu Kipuli kwa sababu kuna unga kilo moja inabaki kule store.
Wivu, wivu tu. Alafu matokeo yake ruti ruti Kitomondo nzima. Halo, Kitomondo mpo? Kitomondo mpo? Wewe Rama, wewe upo? Unaweka wivu tu, wivu tu. Wivu. Yaani sababu haipo. Sio Kitomondo jamani, kwa sababu nazungumza wapi? Kitomondo. Haya yapo Paleni, yako wapi, yako wapi, yako sehemu zote, kwenye taasisi zote. Nenda mpaka benki. Watu wanapishana wasalimiana. Jamani, Waislamu mpo? Ngoja nimalize hili. Waislamu mpo? Hebu nisalimie kwa Kiislamu. Samahani, nisalimie kwa Kiislamu.
Assalamu alaikum.
Ile neno umelisalimia haraka haraka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ndio hivyo hivyo.
Sasa assalamu alaikum hiyo ya kibasha hiyo.
Sawa, tulianza na A.
Eh? Ehe, assalamu alaikum. Yaani ni neno amani. Ni neno nini? Amani. Katika ile salamu kuna amani. Ndani ya salamu ile kuna amani. Sasa mnapitana msalimiani madam. Umetenda dini? Kuna dini hapa? Wewe Machumu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Si ndio? Sasa unaposema Bwana Yesu asifiwe, sio kwa wote, ujue hii taasisi sio ya dini. Lakini kwa sababu ni kitu tu unaweza Bwana simama, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Na sisi tuliokuja kwa sababu majority ni Muslims, unakuta tuna adapt. Lakini ku adapt haiondoi maana ya ile salamu. Mungu anataka amani. Kwa nini unashindwa kusalimiana na mwenzio kwenye taasisi yako? Yaani wewe unapungukiwa nini ukimwambia habari ya saizi? Asipoitikia wewe amani yako ya Mungu, iache imepeperuka, adhabu ni yake. Jamani tupo pamoja? Eti kwa sababu ya wivu tu. Halafu unamkomalia mkuu wa shule yule pale, mnalingana naye, wengine ni wakubwa kuliko mkuu wa shule pale, unamwonea wivu tu, wivu tu, wivu tu. Simba pili, wewe kama ipo ipo tu. Alilolipanga Mungu tangu kujazaliwa, kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima, si ndio? Kuzaliwa ni bahati, kufa ni sasa swali. Wewe unafikiri Mungu alipokuleta hapa duniani kakuleta kwa bahati mbaya? Misheni yako ikikamilika unaondoka, hata kwa sababu ndogo sana. Lakini sasa hicho ambacho hujakipata Simba mbili si chako, chako kipo. Kitomondo wewe.
Yeah.
Madam Mary, unanielewa? Lakini bado wewe ni mdogo, unakuwa. Ipo siku utakuwa waziri. Amina. Ipo siku Machumu yupo siku atabadilisha fani, atakuwa CPA holder.
Yeah.
Ipo siku huyu bwana siku moja atakuja kuwa dasi.
Amen. Amen.
Ipo siku. Kwa nini ung'ang'anie haraka? Ipo siku huyu bwana atakuja engineer, japokuwa alituharibia kompyuta yetu. Eti kaenda kasoma kikosi cha wiki mbili, kaja hapa kafungua kompyuta zote za Kitomondo. Kafunga vifaa vyote vikabaki nje, akasema vingine vimebaki. Kitomondo hii, Kitomondo na mainjinia. Ipo siku huyu anaweza kuwa mkandarasi kwa sababu ya masomo aliyosoma. Cheti chake kinamruhusu kabisa, yani. Lakini ipo siku Rama tutakuja kumstukia yuko Marekani huko anafundisha, au Cuba anafundisha Kiswahili huko au Kiingereza. That's all. Hakuna sababu ya kuwekea na wivu. Kitomondo wewe. Haya, twende sasa. Lakini tuwe tumesema kwamba mitazamo iko tofauti. Yaani mtu anaweza kaangalia tu akajua Kaguru kwa sababu ni mkuu wa shule, miradi iko mingi, akatengeneza mtazamo wake, jamani napiga kweli. Mwalimu wa ujenzi nani hapa?
Alafu mnene mnene.
Alafu na kitambi kinakuja. Mwalimu asubuhi tu saa 12 nimemkuta anakunywa nani? Soda hapa. Sasa wewe umeamka nyumbani hela soda una hela chai, una hela sukari, hujanywa chai, hujanywa hata uji. Mwenzio ana kichupa hiki hapa. Hiki hapa. Kaamka nacho. Kadogo tu kachupa kenyewe, lakini haka kachupa kakuru. Kataleta maneno hapa. Hela zetu. Hela zetu na asubuhi tu anakuja juice. Ina maana zimejaa kwenye kabati. Wewe si mtazamo. Zimejaa kwenye friji. Mwalimu wa ujenzi nani?
Huyo huko.
Labda una cheo. Iza kumbe. Yaani toka tulivyoondoka bado mwalimu wa ujenzi umedumu. Sasa mimi nasema hivi, tuondoe hizo genius. Lakini mitazamo hiyo tuiondoe. Lakini mitazamo ya kumdhania mtoto ana kiburi wakati ni maumbile yake tuondoe. Kwa sababu unaweza ukadhani tu mtoto unamuuliza hajibu. Kila unamuuliza hajibu. Wewe una kiburi, fimbo. Wewe una kiburi, fimbo. Wewe una kiburi, fimbo. Kumbe yule mtoto ndivyo alivyoumbwa. Malezi amesema huyo. Sio mimi, kasema huyo. Ni lazima walimu tufanye utafiti. Walimu ni watu wa utafiti. Kwa nini huyu mtoto haandiki somo langu? Kwa nini huyu mtoto yuko hivi? Kwa nini huyu mtoto anajiisolate? Kwa nini huyu mtoto anajitenga? Sasa kuna mgogoro kwenye familia, wivu tu. Kuna mgogoro uwazi binafsi. Yaani uwazi. Nimetaja hiyo yenyewe uwazi.
Usiri wa mambo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizo sababu tuziangalie ili tuweze kuziondoa. Na resolution. Tukiangalia kwenye taarifa yangu hapa, hii presentation yangu, hizi hofu zote mliziweka nyinyi, si ndio? Mambo yanayowafanyeni furaha, si ndio jamani? Mmeona? Mmeona? Yanafanana na yale mliokuwa mnataja. Lakini ukija hapa definition ya conflict nimeshaitaja. Hii kitu nimeimeza yote. Tukija hapa reason behind the conflict hizi hapa. Kuna watu wanataka madaraka, poor communication, mawasiliano yanakuwa weak, lakini different goals, lakini pia ukija hapa different personal values, alafu management ya negative competition, lack of laws of classification. Ukija huku kuna weak leadership, kuna lack of openness, wazi tumesema change in leadership, mabadiliko ya uongozi yakija, walimu mnakaa attention. Leo kukururu akihama au mwalimu akibadilishwa, mwalimu atakuja nani hapa? Itakuwa kwaje? Mnaanza kutengeneza resistance kidogo ndogo ndogo, zile resistance baadaye mnakuja mkimuelewa, mnakuta mnaenda wote kwa pamoja. Kwa hiyo hizi zote mmenitajia, mimi nawashukuruni. Lakini tukitoka hapo, tukija hapa indicator of conflict, kama mna mgogoro utawaona watu usoni kwenye body language, si ndio? Unamuona tu kwamba huyu mimi anitaki, huyu anitaki kabisa, yani hana mimi nani. Lakini behavior change utaiona, lack of respect, mtu hakuthamini, hakujali, kama nini open nini, tusema open disagreement, anakataa kwa uwazi, sitaki tu. Unapewa majukumu hutaki tu kwa sababu ya una conflict na huyo mtu na mambo mengine. Lack of respect.